Mtazamaji, tunakaribisha tena kwenye Chungu Chetu. Ni kipindi kinachokujia kila wiki kuhusu vyakula mbalimbali hasa vya kiasili. Na hii leo tunazungumzia vyakula vya mitaani. Je, unafahamu supu inavyotengenezwa? Unafahamu kuhusu mutura? Karibu kwenye Chungu Chetu. Jina langu ni Agnes Penda. Mtaa wa Kiamaiko jijini Nairobi umelinganishwa na ule wa Bama na Dagoretti. Haya ni maeneo yaliyo na vichinjio vikuu jijini Nairobi. Hapa ndipo nyama jijini hutoka. Ndipo ng'ombe, mbuzi na kondoo huchinjwa na nyama kuuzwa. Kila kichinjio kikiwa na kazi yake. Kuna vichinjio vinavyofahamika kwa nyama ya ng'ombe, vile vya mbuzi pekee na hata vile vya mbuzi na kondoo. Biashara nyama huanza nyakati za mchana. Hutakosa kuyaona magari yakiwashukisha mbuzi kuingia kichinjioni. Hawa ni mbuzi wanaotoka maeneo ya kaskazini ya nchi ya Kenya, na kila kichinjio hununua mbuzi wake kwa mnada.
Wengi wao tumetoka, tume origin from Ethiopia, Moyale, Marsabit, Sololo, Kina, Isiolo, ndio tunatoka hizo maeneo. Okay, tuliona huko hivyo tunafanya mifugo ni mingi, wale watu wa kuuzia kila mtu ako na mifugo. So tukaona tukikuja huku mahali kama Nairobi watu wajui hiyo, lakini wanataka kufanya hizo biashara, kuuza nyama nini. Sasa tukaona tukianza kuuziana sisi wenyewe kwa wenyewe, at least haupati faida vile sana. But ukikuja mahali kama hapa unapata mtu kwenda kutafuta hizo mbuzi huko na inakuwa ni hard kwake. Lakini wewe ukimletea huku na watu huku wako na do, inabidi wanachukua haraka haraka.
Eneo la Kiamaiko linafahamika kwa nyama ya mbuzi na kondoo. Ni eneo ambalo pia biashara nyama sio tu kwa minofu inayopendwa mno, bali hata nyama kama matumbo, vichwa vya mbuzi, kwato hupata wanunuzi kwa wingi.
Baada ya kutolewa ngozi, si hutoa matumbo, tunaweka katika hii meza. Hapo ndo usafi yetu sasa, si ndo ufanyie kazi yetu hapa. Na hii kazi inategemea watu wengi sana hii Kiamaiko. Si upande wetu, si peke yetu ati si tuko hapa peke yake. Kuna wale pia kutoka nje kuja kununua hizi matumbo kwetu, wanafanya shughuli fulani kwa mahoteli, kwenye mtura.
Na hata kuchinjwa kwa mbuzi kunazo taratibu ambazo ni tamaduni ya kutoka zamani.
Sisi kawaida yetu huanza tukianza kuchinja, kuna Waislamu wale ukata mbuzi yenye shingo. Bila Muislamu Mkristo hawezi kata mbuzi shingo, hata kama ni wewe haiwezi kubalika. Kwa hivyo wale Waislamu ukata mbuzi shingo, hawa ni private, huwa wameandikwa kwa kila butcher. Kwa hivyo mbuzi zetu pia ni halali.
Kichinjio kama Kiamaiko kimekuwepo kwa miaka mingi. Kiamaiko ni eneo ambalo wakazi wametoka sehemu mbalimbali nchini. Eneo lililoko mashariki ya jiji maarufu kama Eastlands linapakana na mitaa ya Huruma na Kariobangi, vile vile Baba Dogo, lakini wateja wake ni wa maeneo tofauti jijini Nairobi.
Wale wa afford kukula nyama, kuna matumbo hapa juu kwa mzee anaitwa Mzee John. Tunaendaga huko tunakatakata 50-50, tunapatia na supu. Kwa hivyo area yetu hakuna mtu anakufa na njaa. Chakula ni tofauti tofauti, kuna bei kali, kuna rahisi.
Kando na kuchinja tu, biashara ya ngozi pia imenoga katika eneo la Kiamaiko. Ni ngozi inayotafutiwa soko nje ya nchi.
Saa hii sisi ngozi zetu zilikuwa tunapeleka nje, kumekuwa na shida. Saa hii wale watu walikuwa wanafanya hiyo biashara ni kama walifungiwa. So wale watu sasa wako hapa ni ma Chinese na wanabai ngozi na pesa kidogo. Na sisi mtu kama mimi nilikuwa nachinja mbuzi kama 10, nauza ngozi moja 200. Just imagine nilikuwa na make at 2K ama nikichinja mbuzi 20 na make 2000, na hiyo ilikuwa ni saving yangu. Nilikuwa nawekanga, sikuwa naguzanga hiyo. Lakini sasa hii China wamekuja wananunua ngozi na 20 to 30. So tunashangaa what is happening.
Lakini kando na ngozi, mifugo wanaochinjwa hapa basi ni maisha ya wakazi wa eneo hili, ni kitega uchumi.
Hapa katika wale ukuja Kiamaiko hakuna mtu akuli kitu. Kuna wale upenda matumbo, kuna mwingine upenda nyama, kuna mwingine anakwambia anataka kichwa aende achomeshe akunywe supu. Kwa hivyo zile vitu zote si za Kiamaiko, hakuna kitu yote ati ijafurahisha mtu yote, ama anaweza sema, anaweza lalamika aseme ati ijaimfurahisha.
Ndani ni nyama, matumbo na vichwa ambavyo havikosi wateja wake. Kila kona ya mtaa wa Kiamaiko ni biashara mbalimbali zinazohusu nyama.
Nyama choma inapatikana kwa wingi.
Nyama ikiiva tunachukua karatasi inaitwa mamba, tunaweka tumaji kidogo, tunafunga hiyo nyama. Kisha tukishafunga nyama tunaekelea kwa jiko.
Kwake ni biashara ya miaka mingi, lakini imenoga mno. Kibanda cha pili ni cha supu. Tukampata mpishi wa supu katika harakati za kuvitayarisha vichwa kwa ajili ya wateja wa baadaye. Kwanza namuona akivibandika juu ya moto, na baada ya hapo basi hutumia kisu kuvikwangura.
Sasa chukua hiyo.
Ni hapa anaponikaribisha kazini mwake.
Una mali kuna black black hivi hivi, kama hapa unaigwara na kisu inakuwa kama hapo.
Ni sharti kiwe cheupe kwanza kabla ya kufahamu kuwa kimekuwa safi.
Hii vichwa unatoa wapi? Unaanza wapi mpaka unakuja unapika?
Tunachukua kwa slaughter huko chini kwa kichinjio, tunazinunua huko, tunakuja tunatengeneza. Tukishatengeneza tunachoma, tunaosha, tunachemsha, inaiva, tunaikatakata. Mtu anaweza ikula hivyo ikishaiva. Kuna mtu anaweza ikula inakatwa, anakaushiwa, anakula yenye imekauka. Na kuna mtu pia kishaiva kutoka kwa supu hivyo anaweza katakatiwa na kule hivyo juu iko tayari.
Oh. Unanivalisha mpaka nivae?
Ha?
Kuna kichwa ulikuwa umeshapika mapema?
Lakini ilishaenda.
Zishaenda. Sasa mpaka utayarishe nyingine. Kwa siku napika ngapi?
Kwa siku sipikangi mingi, lakini pika kama tano tu hivi.
Hata na zinaisha zote.
Mwenyeji wangu hapa alisita kunionyesha jinsi ya kuchemsha supu ya kichwa, akasema ilikuwa mapema mno kwa kazi hiyo.
2 hours.
Kando na mahali pa supu na nyama choma, mutura na matumbo karanga ni kwa wingi inapotimu mwendo wa saa 7 hivi. Wanaonunua nyama hizi ni wale wanaokwenda kula majumbani mwao, lakini wengi wa wateja wao ni wale wanaokula nyama hizi njiani. Kwa bei kuanzia shilingi 10 basi wengi hujionjea vinofu.
Jijini Nairobi kuna sehemu mbalimbali za kuuza nyama aina tofauti tofauti. Kuna maeneo ambayo utapata kunauzwa mutura, vile vile nyama ya kichwa, na kuna pengine ambako utakuta wanauza nyama choma. Mtazamaji, tunachukua kitambulisho kifuatacho alafu tutarudi na mengi kwenye chungu chetu.